Kwa maafisa wa polisi pamoja na wale wa shirika la huduma kwa vijana NYS baada ya serikali kuongeza mishahara yao maradufu.
The officers we depend upon at that level to ensure that all the findings are fully implemented. And I'm happy to note that we have started that journey very well.
Kupitia marekebisho hayo, afisa wa polisi mwenye cheo cha chini kabisa sasa atakuwa akipokea mshahara wa shilingi 57,700 kila mwezi.
The National Police Service to establish a corruption prevention framework which entails 1, constituting and operationalizing corruption prevention committee.
Ongezeko hilo la mishahara linatekelezwa kwa njia ya marejesho, likianza kuhesabiwa kuanzia Julai mwaka wa 2024, ambao ndio ulikuwa muda uliopangwa wa kuanza kutumika kwa mabadiliko hayo. Hatua hiyo inalenga kuboresha ustawi wa maafisa hao pamoja na kuwapa motisha katika kutekeleza majukumu yao ya kulinda usalama na kuhudumia wananchi. Nyongeza ya mishahara inaleta afueni kwa maafisa wa polisi na NYS. Nikiripotia runinga ya TAS, Thika, jina langu Wambui Munene.